Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapendwa ndugu zangu, nimekuja na ndoto ambayo ukiiota ishughulikie mapema, kwa sababu adui anashughulika na malango ya ufahamu wako. Adui anashughulika na malango ya akili yako. Na ndoto hii ni pale ambapo unajikuta umelala usiku unaota ndoto unasukwa nywele. Yaani umelala unajikuta kuna mtu anakusuka nywele kwenye kichwa chako. Kuna mtu anakuja anakusuka nywele. Unapoota ndoto unasukwa nywele na mtu yoyote yule, unapoona unasukwa nywele ni alama ya kufungwa akili. Ni alama ya kufungwa ufahamu. Unajua akili ndio imebeba mambo yote. Akili ndio imebeba maamuzi ya mtu. Mshauri wa kwanza wa mwanadamu ni akili yake. Unapoona mtu yoyote anafanya jambo, jua kabisa akili yake ndio iliyomshauri. Sasa ukiota ndoto unasukwa nywele kwenye ndoto, ni alama ya kufungwa akili. Na akili yako ikifungwa, jua kabisa utakuwa umefungwa katika kuchukua maamuzi, katika kufanya action ya mambo fulani ya kimaendeleo. Utajikuta umefungwa, utakuwa unaishi kwa mazoea, utakuwa ni mtu ambaye unatafuta pesa uweke akiba, utakuwa ni mtu ambaye unatafuta pesa ufanyie maendeleo, unaishi kwa desturi au kwa mazoea. Ni alama gani hiyo? Ni alama pale ambapo unalala unaota ndoto unasukwa nywele. Kwa kusukwa nywele ni alama ya kufungwa ufahamu wako, ni alama ya kufungwa akili yako, ni alama ya kufungwa mawazo yako yale mazuri ya kuwaza maendeleo, ya kuwaza vitu vitakavyoleta mtazamo mzuri wa mafanikio. Kwa ukiota ndoto unasukwa nywele, hiyo ndoto mpendwa sio nzuri. Ingia kwenye maombi, katae, fungua ufahamu wako, fungua akili yako. Au pengine ukaotea ndoto watoto wako wanasukwa nywele, wanasukwa rasta, wanasukwa dread, wanasukwa nywele za mitindo mbalimbali, watoto wako ambao wanasoma. Ukiota ndoto hiyo, jua kabisa ufahamu wao umefungwa. Hata wakiwa wanaenda shuleni watakuwepo hawaelewi, hawaelewani na mwalimu, hawafuati maelekezo ya mwalimu kwa sababu akili zao zimefungwa. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, vunja hiyo roho, haribu hiyo roho. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Na kutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha.